Kwa hivyo simuona pale sipo pangu mimi, lakini nimetaja hapa kwa sababu ni kituo cha kutengeneza watu hiyo atakarrub wa tahabbub.
Allah.
Hiki kituo hapa ndio nami nikayaleta maneno kwamba hapa ni kituo, hiki kituo cha huyu bwana, Mungu amweke mbariki,
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rasulullah, ya Rabbi.
awatengeneza watu tarbia, kueleza hiyo atakarrub wa tahabbub. Na vitu hivi vimekosekana kwa watu na alhadhir, hakuna tena.
Naam, naam. Naam, naam.
Hali ya kuwa ni wenu manani kumri, hali ya kuwa ni wenu manani kumwambia. Karibuni mahujaji, dua kutuombea. Shekhe Yusufu hongera, Mungu akuridhie, akupe yako akhera na radhi uogele. Twaiona kwako ishara na pepo akupatie. Karibuni mahujaji, dua kutuombea. Mimi ninamalizia tayari kukaa chini, pale nilipokosea na waombeni samahani. Mkamilifu nijalia kama Luiso kifani. Karibuni mahujaji, dua kutuombea. Karibuni mahujaji, dua kutuombea.
Ingawa alikuwa nimekalifishwa nizungumze na changu mpenzi, changu mpenzi, ninampenda sana, naongea mbele za watu tena, nampenda kwa dhati, nampenda sana. Nimeziona siri zake, mimi mwenyewe nimeziona siri zake, sio mbili, lakini nimeziona siri zake. Ndio maana nikaingia na mahaba, lolote lake niko tayari kumsikiliza, sababu ni usafi wa moyo, moyo wake ni safi sana sana. Ingawa ni mtoto yeye, lakini amebeba mambo makubwa. Si hoja kwamba uwe mtu mzima, hoja ya kile ulichokibeba
Isiwezekani.
atakazukako. Kwa hivyo tumshukuru kwanza yeye Sheikh Yusuf kwa kuweza kutukusanya hapa, ingawa tangu asubuhi mpaka mchana, na sisi tukaja tukahitimisha hapa, ili na sisi tupate baraka za dua za jumuiya, pamoja na kwamba pakuwa hujaji hapa wengi alhamdulillah, na dua zao ni makbul amama Allah, sema kwa muda wa siku 40. Nimekosea? Nimekosea. Kwa hivyo kabula, kuna hijabu inapanda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kwa kupokea kwa mabwana wetu ahlu tariqa kwamba hawakusanyikani watu 40 ila ndani yake pana waliu min awliyaillah. Hawakusanyikani watu 40 ila ndani yake kuna waliu min awliyaillah. Waliu ni nani? Ni almahbub, mpendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wale walitoka katika takarrub wakaingia katika tahabbub.
Allah.
Basi mzungumzaji samahani. Maana kuna takarrub na tahabbub. Kwa hadithi ile ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya hatta uhibba fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu ala dhalika. Sasa kuna takarrub, kuikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takarrub ni nini? Biadai al-faraid wa ijtinabi an-nawahi. Kwa hiyo huwa inakuwa katika takarrub ila Allah, Unaikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kutekeleza zile faradhi, hija, saumu, ala dhalika, swala, ala dhalika, ukaepuka na ijtinabi nawahi, ukajaribu kuepukana na yale makatazo
طيب كتاب طيب
kwa ya istitaa, ukajaribu wattaqullaha mastata'tum, wattaqwa imtithal amri wa ijtinabi nawahi.
استطاع.
Sababu hapa ni sufi na inaingia katika tasawuf. Kisha kuna atahabbub ila Allah. Baada taqarrub ila Allah kuna tahabbub ila Allah. Hata kwa mke wako pia kuna taqarrub ila Allah, na mke kwa mume kuna taqarrub ila Allah, taqarrub ila zawjati wa taqarrub ila zawjiha.
Ya Rasuli Muhammad.
Ala dhalik.
Ya Rabbi.
Kule kufanya faradhi kumfanyia mke wako yale faradhi ni ataqarrub, kuikurubisha kwa mkeo, kwa wajibu kumpa chakula, nyumba, mavazi, wewe umeikurubisha kwa mke wako, na yeye pia akikutii chini yako kupikia kwa nini atakarubu ilaika.
طيب
Sasa hapa kuna atahabub bala takarrub. Atahabub ni kule kuzidisha yule faradhi, baada ya kutekeleza faradhi na kuepuka makatazo, ukaongeza na anawafil ziada tani, qabliya, ba'diya, alwitri, altahajjudi, aldhuha. Tayib, tumefahamu vizuri. Sasa bali huwa ni atahabubi ila Allah, lakini huipati ile kuipendekeza kwa Mungu mpaka ufanye uikurubishe kwanza kwa Mungu. Atakarrub ila wa tahabbub ila Allah subhanahu. Na wewe pia kwa mke wako unakutahabubu bibi. Leo just tutoke twende out tukae nje huko. Tahabbub ila Allah. Umetoka huko umekwenda umemletea viatu. Mpenzi wangu leo nikununulia viatu. Tahabbub ilayhi. Leo nimekununulia kitambara cha kanzu leo dhali. Ile vitu za ziada ziada. Sasa bado ufanya tahabbub ila Allah, tahabbub ila zawjati, unafanya kujipendekeza zaidi, kumtia mahaba zaidi mke wako subhanahu wa ta'ala. Sasa na pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufanya hii takarubu unaifanya atahabbub ila Allah, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ndipo hapo sasa ukipendekeza kwa Mwenyezi Mungu ndio unafika daraja ya waliyullah.
Ya Rabbi. Ya Rasulullah.
Sallallahu ala Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Hapo unaitwa waliyullah. Unaitwa waliyullah kwa sababu umetoka katika takarrub uko katika atahabbub. Kwenye ile takarrub sasa ufanya atahabbub. Sasa bado ndio upanda daraja ukawa ni waliyullah, mpenzi wa Mungu, mtawali mambo ya Mungu, na Mungu mwenye kukutalia wewe, mpaka ukafika daraja ile idha aradu arada, inna lillahi idha inna lillahi ibada idha aradu. Mwenyezi Mungu na waja wale waja wakitaka, Mungu ndio kutaka, sio kutaka Mungu. Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala ya Rasulullah.
Mungu fanya kadhaa na Mungu akafanya, daraja hiyo kafikia. Mungu fanya kadhaa, wewe sallallahu alayhi wa, nakuomba fanya kadhaa, na Mungu akalipitisha. Inna lillahi ibada yadharu arada. Mwenyezi Mungu na waja wakitaka waja, sio Mungu. Mungu mmoja ule mja wake akisema atekeleze, sio Mungu kumwambia fanya yeye.
طيب طيب
Sasa Mungu fanya kadhaa, na Mungu akamkubalia.
له
Kwa hivyo inshallah taala tuna mawali hapa, na nimezungumza haya, nimemwambia mimi sijui kuzungumza.
يا الله.
Mimi ni mtu wa kusomesha. Kazi yangu mimi napenda kusomesha, ndio Mungu kaelekeza. Lakini msifikirieni kusoma hivyo ni Khulasatu Nurul Yaqini na Risalatu Jamia, lakini Safinatu Najah, alhamdulillah. Si mzungumzaji, nimwambie Yusuf, mimi si mzungumzaji, lakini kaniambia lazima uzungumze. Kwa mimi mambo ya kuzungumza sipo, halana angalia niko ndani ya TV, niko ndani ya media, sipo, sababu sielewi, sijui. Rahimahullah mra'an arafa qadrahu, Kwa hivyo sinaona pale sipo pangu mimi, lakini nimetaja hapa kwa sababu ni kituo cha kutengeneza watu hiyo atakarub wa tahabbub.
Allah.
Hiki kituo hapa ndio nami nikayaleta maneno kwamba hapa ni kituo, hiki kituo cha huyu bwana, Mungu amweke mbariki,
Amin ya Rabbi ya Rasulullah ya Rabbi.
awatengeneza watu tarbia, kueleza hiyo atakarub wa tahabbub.
Ya Allah.
Na vitu hivi vimekosekana kwa watu na alhadhir, hakuna tena tarbiyatun hasana, hakuna tena,
Naam, naam. Naam, naam. Naam habibi.
hakuna akhlaqi, zimepotea, hamuna akhlaq, hamuna matusi tu sasa, watanabuz bil alqabi bas, khurafati hivi, ushirikina, kafirina, hivi, kwa sababu tarbia hatukupata, hakuna tarbia,
Naam, ni matusi. Ni matusi tu sasa. Subhanallah. Subhanallah.
hakuna tena vituo za tarbia kulea watu, malezi mamu yote huwezi kufaulu bila khuluqin hasan, bila tabia njema, swali, toa zaka, saumu, lolote, lakini ukiwa huna akhlaqin hasana zote zinaanguka. Hakuna kitu kama khuluqin, tabia njema. Ndio watu wamepoteza vitu kama hizi, hasa kwa ulama wa kisasa pia, waulama wa kisasa pia wamepoteza akhlaq. Ni nadira kuzipata vituo kama hivi, hakuna tarbia. Swali yako swali, ufunge, ufanye hivi, ufanye hivi. Siku ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisema, ataduruna mani muflis? Je, mnamjua nani muflis amezofilisika? Masahaba wakamwambia, sisi tumjua ni kwamba yule mifilisiwa mali yake, hana mali, ndio muflis. Akamwambia, la, muflisi wa haki siku ya Kiyama amekuja na sala yake na somo yake na hija yake na zaka zake, wala mahadha, amemdhulumu huyu, amemkhini huyu, amemtukana huyu, amefanya hivi, yachukuliwe yale dhambi za yule bwana aliotukanwa, au apewe yeye yule bwana, kutukuliwe thawabu za yake apewe wale alianguka, pamoja na nini?
Allah.
Swala yake, pamoja na nini? Zaka yake, pamoja na nini? Saumu yake. Umeonyesha umuhimu ni khuluqin hasan, ndio zinaweza zikakamilisha vipi arkanu lislam wa arkanu liman. Hizi mbili hazikamiliki ila ipatikane arkanu lihsan, an ta'budu Allaha annaka tarahu wa in lam takun tarahu innahu yarak. Tarbia, malezi yamekosekana wakati na kwa vijana, kwa ulamai, hakuna tarbia tena, ipotea malezi mazuri, tawadhu hakuna tena.
Ya Allah.
Kuna moja ni kibri, kuna moja ujiona yeye najua, kuna moja yeye ni ujiona mkubwa, zimepotea potea kabisa. Mungu amweke shekhe wetu Yusuf, ampe umri mrefu, aishi mpaka miaka 100,
Ya Allah.
kwa sababu anatulelea watoto. Vituo hiki hakuna tena hivi, hamuna ambayo sivyo, hamna vituo kama hizi za kuendelea watu kuwakurubisha kwa Mungu na tahabubu ila Allah, hakuna tena.
Hamna shaka. Ni vurugu tu darasa.
Siku hizi kuna ilmu mutlaq, hakuna ilmu muqayyad. Kuna ilmu mutlaq wa ilmu muqayyad. Hakuna, ni ilmu mutlaq, kusomwa tusomewa tu, hakuna ilmu. Ni tawadhu, ilmu ni tahabubu ila nas, ilmu ni kupendekeza kwa watu, ilmu kuamiliana na watu kwa uzuri, kupendekeza kwa watu kwa uzuri, ndio elimu. Elimu sio mwanachuoni umekuwa wewe sule Bal'am bin Ba'ura, Bal'am bin Ba'ura alikuwa mwanachuoni, kana min qaumi Musa, alayhi kadhalika, kana min qaumi Musa, alikuwa katika kaumu Musa, Alikuwa mwanachuoni mkubwa, ukahudhuria darasa yake wanafunzi 12,000 sio katika darasa na hakuna spika wakati huo. Wakahudhuria katika darasa lake wanafunzi 12,000, lakini masaluhu amasalu Mungu amesema in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Na elimu yake mwanachuoni mkubwa, lakini amekuwa hana maana. Amekosa nini? Akhlaq. Amekosa nini? Tahabbub. Maana takarrub, tahabbub, takarrub na tahabbub kaikosa. Pamoja na elimu yake akawa ni habaa. Ni nani amshindao Ibilisi kwa elimu? Ikitengeneza ndege yupo, ikitengeneza meli yupo, ikitengeneza kila kitu anajua. Nani mshindao? Lakini mwangalie, laanahu Allah. Ilmu peke yake, ilmu mutlaq haina maana. Ilmu muqayyad alladhi quyida bilkhuluq alhasan, tabia njema, tabia nzuri. Basi kwa haya machache, mimi si mzungumzaji, lakini ni kwa sababu ya kitengo kama hiki kimenijia tu. Hali hii ndio ilmu hali hapa ndio nayo nimeona hali nizungumze hii, kwa sababu kwa hali ilivyo hii, kwa huyu bwana alivyo hivi, sasa ikanibidi na mimi nizungumze maneno kama haya, lakini mimi si mzungumzaji. Tena nawaomba hata nikienda kwenye hadhara niambieni Al-Fatiha nikifatia, si mzungumzaji mimi mwenyewe nikubali katika mazungumzo, si mzungumzaji mimi. Mimi kazi yangu ni kusomesha. Tena hizo kina Risala Muawana, Risalatul Jami, Safinatul Najah, Khulasatu Nurul Yaqin. Maana ndio maana yake kunoni kutoa mawaidha. Kwa hivyo haya machache inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla, na shekhe wetu Mwenyezi Mungu atuwekee, afundishe vile vile tarbia zile zile, azidi kututengenezea vijana wetu. Vijana wetu wanapotea sasa. Tukipata kina mama waleteni katika vituo kama hivi watoto wenu. Ulimwengu umeharibika,
Umeharibika sana.
Umeharibika ulimwengu, na kina mama nao hawako majumbani, kina mama wako makazini mpaka kutoka saa 12 karudi saa 12 mtoto. Awwalu madrasa fil bait, mwanzo wa madrasa ni nyumbani. Kutengekea mtoto ni nyumbani, kuharibikiwa mtoto ni nyumbani, au baba na mama. Nikwambia sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, umu madrasa, umu ni madrasa, mama ndiyo madrasa. Nyinyi ndio muharibio vijana, nyinyi ndio mwenye kuwatengeneza vijana. Lakini leo tumekuwa kuachia wafanyakazi msala tarbia zimekosa. Kwa hivyo tupatizeni vituo kama hizi za tarbiyatul hasana. Sawa, Mwenyezi Mungu atukuze inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Sharif, nasaha nzito, nasaha nzito tumezipata kutoka kwa Sharif. Umetufundisha, ulisema wewe unafundisha Risalatul Jamia na hii alotoa kwa jamani, hiyo katika kufundisha na hili sisi wa Ahbab, katibu, hili swali fundo na uandishi tunaomba uliweke vizuri, liwe ndo kama dira yetu kwa miaka hii tunakwenda nayo inshallah, iwe dira yetu, kwa sababu ni mwongozo mzuri sana kama ukiufuatilia kwa undani, kwamba amezungumza maisha.
Msafiri.